Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania wamelitaka jeshi la polisi kufanya uchunguzi na kuwabaini watu wanaojiita polisi shirikishi ambao wamekuwa wakiwakamata mara kwa mara na kuwatoza faini hata kama hawana makosa. Wakizungumza na Kurasa leo, madereva hao wa bodaboda wamesema kitendo cha wao kuzuiwa kufika katikati ya jiji la Dar es Salaam kumesababisha baadhi ya watu kutumia nafasi hiyo kwa kuwakamata kwa madai wamekwenda kinyume na sheria za usalama barabarani, na pale wanapolipa faini na kudai risiti wanatishiwa kupelekwa polisi.
Sasa hili tatizo kwa kweli linatuumiza sisi. Alafu mbaya zaidi hawa wenzetu hao ulinzi shirikishi. Yaani kwa kweli ni watu ambao na wenyewe kama vile wamepewa hesabu wapeleke kiasi kadhaa. Kwa sababu kuna siku moja mwenzetu wa bodaboda amekuja ameshusha abiria. Ameshamshusha, helmet wote wanazo, amefunga. Yule ulinzi shirikishi katokea pembeni, kaja bana, umemshusha wewe, mpaka tumemtetea, mbona alikuwa na helmet? Mpaka imefikia yule jamaa analia machozi kama mtoto.
Kwa hiyo akishakukamata anakupeleka pembeni kidogo, huku na huku, unaongea, anakutisha tisha, bwana, unaona pikipiki labda abiria wako hajavaa helmet, au labda umevaa ndala, au kwa nini unaendesha labda helmet haina kioo labda. Kwa hiyo anakuweka pembeni huko, anakusaundisha saundisha nini, anataka umpe labda shilingi 30,000, 40,000.
Mimi bwana nilikuwa nataka tu kujua mwisho wa mjini ni wapi, kwa sababu mimi natoka zangu hivi Tegeta nafika kwenye mataa, navuka tu pale nakamatwa, naambia tunaingia mjini. Faini yake sio 30,000 kama unavyotegemea, 50 kwenda juu.
Tuendelee na Kurasa. Bei ya samaki katika soko kuu la samaki la Feri jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imepanda maradufu kufuatia upepo mkali unaovuma baharini kwa sasa na kusababisha wavuvi kushindwa kupata samaki. Wakizungumza na Kurasa leo, baadhi ya wafanyabiashara wa samaki katika soko hilo wamesema iwapo hali hiyo itaendelea, biashara ya samaki katika soko hilo itakuwa ngumu kwa sababu watalazimika kupandisha bei zaidi tofauti na ilivyo sasa.
Bei kubwa sana samaki, bei kubwa sana samaki. Unaona 40,000 sasa hivi unanunua mpaka laki. Samaki 40,000 unanunua mpaka laki, kutokana na hali yenyewe samaki imekuwa adimu. Kwa hiyo tunaomba serikali ituletee vifaa vya uvuvi, hilo la kuomba.
Sio nzuri sana kwa sababu ya upepo upepo. Ndio maana samaki hawapatikani. Ndio unakuta hali sio nzuri. Akina mama wamekalia ndoo kama vile, tatizo ndio lipo hivyo. Lakini upepo ukikata, ikipiga mvua, samaki ataingia sokoni. Bei dagaa papa lile sime ndoo linauzwa shilingi 25,000, 30. Mchele leo ulipatikana ulikuwa mwingi kidogo, ulikuwa unauzwa ndoo 16,000, 20,000. Ndio biashara ambayo leo inacheza sana sokoni. Shauri wangu bwana, vyombo tu vya uvuvi viongezeke, samaki aletwe sokoni.
Tumalize Kurasa kwa hili. Wakazi na madereva wanaotumia barabara ya Tandale Uzuri jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameiomba serikali kuifanyia ukarabati barabara hiyo kutokana na kuwa na mashimo makubwa yanayosababisha kujaa maji wakati wa mvua inaponyesha. Wamesema nyakati za usiku kumekuwa kukitokea ajali za mara kwa mara katika eneo hilo, huku magari yakipita kwa shida, jambo ambalo wamesema ni hatari na linahitaji kutatuliwa ili kuepukana na madhara yanayoweza kujitokeza.
Kwa barabara imetokana na mvua, afu kutokana na mvua na magari yanayopita, yani barabara inazidi kuharibika, maana ajali za pikipiki nyingi sana. Wengi hawajui kama barabara ni mbovu, ina maana wanatoka huko, wanatoka mbio, ina maana kuja hapa pikipiki inakuja inawashinda katika mazingira haya, na baadaye watu wanadondoka, wanaumia.
Kimtazamo, serikali inapaswa kwamba barabara kwa barabara ya Tandale Uzuri, yani waiangalie sana. Kwa hiyo barabara hapa kuanzia Sinza mpaka kanisani barabara ni mbovu vibaya mno.
Unanasili sana, yani barabara ina muda mrefu imeharibika, serikali haiangalii kwamba barabara imeharibika, barabara kubwa, daladala kila sehemu inapita hapa. Serikali ninachokuambia tu itazame na hii barabara kwamba ni kubwa na yenyewe iweze kutengeneza kwa haraka.
Tumekufungulia Kurasa na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gouza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.